Nilikuwa nafuatilia kutoka wazee wetu kwamba toka imeingia mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 Nachingwea haijawahi kuwa na mbunge aliyepita bila kupingwa, ambaye kwa mjibu wa taratibu za sasa hivi atapigiwa kura za ndio na hapana. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo jambo hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu wana Nachingwea mmetuunga mkono. Mimi binafsi na sekretarieti yangu nilikuja kuiongoza sekretarieti nikiwa mpya, nimeingia mwezi wa tatu, nifanye kazi ya kusoma tabia za binadamu, nifanye kazi ya kusoma namna ya kuwaongoza wana Nachingwea, nifanye kazi ya kusoma tamaduni, mila na desturi na tamaduni. Kwangu ilikuwa kazi ngumu sana. Naweza kumshukuru Mungu kwamba mmenisaidia sana, sekretarieti yangu imenisaidia sana, lakini hata wagombea walinisaidia. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu, na kwenye hili sina namna nyingine yoyote nitawa, kwa sababu mmeniandikia historia kwenye maisha kwamba tumepata mgombea ubunge ambaye ameungwa mkono kwa kiasi kikubwa pengine kuliko mgombea mwingine yoyote. Kwenye hili sina la ubishi kabisa. Mzee Nambole na kamati yako ya siasa, mimi kwa niaba ya sekretarieti tunawashukuru sana, mmetupa uongozi uliotukuka. Mlipokea ushauri wetu, mlipokea mapendekezo yetu, mlipokea namna ambavyo sisi tulishauri kitaalamu, na nyie mkatupa uongozi thabiti uliopelekea tulipofika hapa tulipo leo. Kwa hiyo sina namna nzuri ya kusema, mwenyekiti, nakushukuru wewe na kamati yako ya siasa. Nawashukuruni sana. Kwa mtindo huo huo mpaka sasa tunaendelea kuangalia sehemu za kata nyingi ambazo tumepata wenzetu wa kurudisha fomu. Moja ya kata hiyo ni kata mwenyeji hapa tulipo, kata ya Boma. Jambo hilo sio jambo dogo. Kata ya Boma ndo kata ya mjini. Inapokuwa watu wameelewa Chama cha Mapinduzi na mgombea wake kiasi cha kuhakikisha kwamba anapita bila kupingwa ili apigiwe kura kwa mujibu wa taratibu za sasa za ndio na hapana, basi mimi nataka kuamini kura zote atapata za ndio siku ya tarehe 29. Tunayo kazi kubwa wana CCM wote sasa, kuanzia leo kuto kulala na kutulia majumbani, tutoke tukatafute kura za Daktari Samia Suluhu Hassan za kutosha za kishindo, tukatafute kura za ndio za Mheshimiwa Fadhili Liwaka ziwe za ndio zote, tukatafute kura za madiwani wetu waliopita bila kupingwa za ndio zote, tukatafute kura za madiwani ambao wenzetu nao wameona kuna haja ya kusimamisha wagombea, nako tukatafute kura ili Chama cha Mapinduzi kishinde kwa kiwango kikubwa. Hatuna sababu Nachingwea kupoteza kata, hatuna sababu ya kura kupungua, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi makubwa na ya mfano. Ndugu mwenyekiti, leo furaha yangu imezidi sana, nisije nikasema nikapitiliza. Karibu zungumza na watu kabla tujamkaribisha mgombea.
CCM oye! Akina mama oye! Akina baba oye! Haya, mimi nafikiri miongoni mwa watu ambao wamefurahi sana, wamefurahi sana, na mimi napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza wote mliofika hapa kuwawakilisha wenzenu, kwa sababu kitendo hiki mlichokifanya kimetia nguvu sana CCM ndani ya Nachingwea. Na mimi napenda nichukue nafasi hii kumshukuru katibu wangu pamoja na sekretarieti yake. Wamefanya kazi nzuri kiasi kwamba kamati ya siasa tulikuwa tunalainisha tu mambo yanakwenda vizuri, hakuna tulipopingana pingana. Lakini hata hivyo nachukua nafasi kuwapongeza wagombea wote sita, wana moyo wa pekee wa kuungana. Sasa kama wagombea wale wameungana, mwana CCM mwingine anatoka anataka kuvunja muungano wetu.
Kipindi hiki chini ya katibu huyu ambaye yupo anaiongoza sekretarieti yake, hatuna nafasi tena ya kupoteza kata hata moja. Tunataka kutengeneza historia kwa sababu katibu, mimi nimekuta kata 7 hapa ambazo zimepotea. Nilipochukua hizo kata 7 zilizopotea, nataka kuzirudisha zote. Hata kurudisha hizi kata kunategemea muungano wetu kati ya nyinyi pamoja na wale waliopo ambao wapo kule wanagombea. Kwa hiyo tuwaunge mkono, tuwasaidie, na mimi nina imani chini ya Bwana Liwaka ambaye sasa hivi imeonekana hakuna mtu mwingine tena katika wilaya hii. Mgombea wa ubunge ndani ya wilaya hii ni huyu peke yake. Na hata hivyo tunaendelea kuomba baraka zenu wazee wetu. Mupo hapa. Mutupe baraka ili tusipoteze kata jamani, sio mzuri. Kila siku Nachingwea, Nachingwea, Nachingwea kupoteza kata. Safari hii tunaomba baraka zenu hizi kata tusipoteze. Na hizi kata tutapoteza iwapo kama tutakuwa na ushirikiano mmoja.
Hilo limepita hilo.
Wale wenzetu anayetaka kupaapaa kwamba hayaishi hayaishi awe yeye, haiwezekani. Mimi nina imani kwamba wale tutawaita pamoja, tutakaa nao, waache kuleta makundi ndani ya CCM ili tuungane tuwe kitu kimoja. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikia.